Gospel, Injili kamili ya Yesu.
Eh,
Nadhani umenisikiza kwa muda. Sijui kama una swali ungependa kuniuliza kama Muislamu.
sina.
Hauna swali.
Eh,
Mimi narudi kwako na kuuliza, unampenda Yesu?
nampenda kama mwokozi wa maisha yangu.
Kabisa kabisa kabisa.
Eh,
Kwa hivyo leo Yesu akikwambia nifuate, unamfuata.
kabisa.
Kwa hivyo wewe hauna upinzani wowote katika Yesu.
Hakuna.
Sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana
Yohana 14:6 inasema hivi, wenye kusikiliza.
inasema nini?
Yohana 14 mstari wake ni wa 6, inasema Yesu akamwambia,
Mstari wake wa 6. Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia na ukweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Patia dada Brenda. Hayo maneno unaamini?
Naamini.
Yesu anasema yeye ndiye njia. Moja. Pili, akasema yeye ndiye ukweli, sawa, na uzima.
Eh,
Haya maneno unayaelewa vipi?
huwezi ingia kwa Mungu kabla hujapitia kwa Yesu.
Very good. Lakini sasa tuulize, ikiwa hauwezi kuingia kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu, kwa Yesu unapitia vipi?
Lazima umkubali ndio uingie kwa Mungu.
Hebu tuulize katika maandiko, Yesu aliposema yeye ni njia alimaanisha nini? Ili tuweze kutambua na kuelewa maana kubwa ya hilo andiko. Kitabu ni nini? Marko 12:14.
Marko 12:14 inasema hivi, 12:14, hata walipofika walimwambia,
14. Ndiyo. Hata walipofika walimwambia Yesu, Mwalimu.
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Kwanza Yesu alijulikana kuwa ni mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu,
na Yesu alikuwa hajali cheo cha mtu, wewe ni nani ama nani, hiyo haimjalishi Yesu.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana Yesu alikuwa hatazami sura za watu,
lakini katika
lakini
kweli waifundisha njia ya Mungu.
katika kweli Yesu. Patie dada. Kumbe yale mafundisho aliyofundisha Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Ukifuata mafundisho ya Yesu utaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Aliposema ukweli alimaanisha nini? 17:17 kitabu cha Yohana.
Yohana 17 mstari wake wa 17 inasema hivi, kwa wenye kusikiliza na kutaka kufahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
17,
17.
watakase kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli
neno lako ndiyo kweli.
mpe. Bado Yesu anatutupa kwa nani?
Kwa Mungu.
Maana neno la Mungu ndio nini?
Kweli.
Ukifuata neno la Mungu utakuwa umejua nini?
Kweli.
Kwa hivyo moja, ufuate mafundisho ya Yesu na ufuate neno la nani?
La Mungu.
Utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Na uzima wa milele unaupata vipi? 17:3 Yohana. Tafsiri ya uzima.
17:3 Yohana inasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu,
Ndiyo. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Mpe.
Anayo.
Dada, kumbe ukitaka kupata uzima umjue Mungu wangapi?
Wa pekee.
Na Yesu aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Utapata uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa hivyo hayo mambo yote matatu aliyoyatamka Yesu, mpaka tufuate mafundisho ya Yesu ndio twende wapi?
Kwa Mungu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama Yesu alienda msikitini, twende wapi?
Msikitini.
Unajua kwa nini? Petero wa kwanza 2:21.
Cameraman ingekuwa pande mzuri pande hii.
Petero wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza 2:21.
2:21.
2:21.
Petero wa kwanza
Kuna jua huko. Teremka chini.
inasema 2:21, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Petro wa kwanza. Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili ya watu. Inasema maana Kristo naye
wewe, maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo, mfate nyayo zake.
mfanye nini? Mpe. Yesu aliteswa kwa ajili ya nani?
Na binadamu
Akatuachia kielelezo, tufuate nini?
nyayo zake
Akienda Ashir, Alio, Adek, Ang'wen, Abish, akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
kwa kanisa,
Akienda Agege, Ai, Somo, Sokon, Sisiti, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
kwa msikiti,
Yesu aliingia wapi? Tusikilize maandiko 4:16 Luka
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi 4:16, akaenda Nazareti,
inasema nini? Aha. Kitabu cha Luka. Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie dada Brenda. Leo tumeona Yesu alikuwa na desturi, kwa Kiswahili ya kueleweka, tabia. Tabia ya Bwana Yesu, alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa nini?
sinagogi,
Na ina maana kama mimi na wewe tunampenda Yesu, tutajifunza kwake, tuige tabia yake, tutakuwa tunaingia katika nini?
sinagogi.
Hivi dada Brenda, unajua sinagogi ni nini? Unaijua?
Ah.
Very good. Kama sijui, kama mtu hajui, hajui. Mimi mwenyewe nilikuwaga sijui. Nilidhani sinagogi ni gari la moshi. Lakini nikauliza wataalamu wa Biblia, maana hii jina lilikuwa gumu kwangu. Nikawaambia watutafsirie. Wakatutafsiria. Waliotafsiri Biblia si wameongozwa na Roho wa Mungu?
Eh.
Wanaweza kosea?
Ah.
Wakatutafsiria sinagogi ni nini? Muangalilie hapo.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe dada, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti
Yesu kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya nini?
ya msikiti
Wanaoingia msikitini dini yao dini gani?
ya Uislamu,
Kwa hivyo ndio kama vile Mjaluo akiingia kwa msikiti ataitwa Mjaluo ama dini yake itakuwa gani?
Muislamu,
Maana Mjaluo ni kabila, Myahudi ni kabila, Mpokomo ni kabila, Mkisii ni kabila, Mkikuyu ni kabila. Akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Muislamu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti, alikuwa nani?
Muislamu,
Na wewe dada Brenda, kama unampenda Yesu utaingia kwa msikiti uwe nani?
Muislamu.
Je, uko tayari?
Siko tayari.
Hauko tayari? Msomaji, 7:26 kitabu cha Mathayo.
7:26 Mathayo.
Dada Brenda leo anamkataa Yesu. Leo anamkataa Yesu aliyakuwa wao ndio usema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, ananipenda wa uzima wa milele, ni wa uzima wa milele. Leo unamkataa kwa vile Yesu kaingia msikitini, sasa haumtaki tena. Teremka chini.
7:21 kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Kitabu cha Mathayo. Ndio.
Inasema si kila mtu basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya
Yesu anasema basi kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya.
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Hebu mpe maiki. Ukisikia maneno ya Yesu aliyeingia msikitini na wewe ukafanya ukafuata, utafananishwa na mtu ako na nini?
Akili.
Maliza andiko 26.
26 nasema, na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye
Ndio. Na kila anayesikia hayo maneno yangu asiyafanye.
atafananishwa, atafananishwa, atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na nani? Na nani? Na nani? Mpe. Ukisikia Yesu alienda msikitini, usimfuate, utafananishwa na nani?
Mtu mpumbavu.
Sasa hapo ni juu yako kufanya hesabu, utakuwa pande gani? Wewe mwenyewe ndio utajipangia pale huko, si ndio? Ukiwa mwenye akili uende wapi?
Pale.
Ukiingia pande hiyo ingine urudi wapi?
Na huko.
Na huko, si ndio? Lakini umeona Yesu alikuwa na, hebu Yesu alikuwa anaabudu vipi? Mathayo 26:36.
Mathayo Mtakatifu.
Alafu kuna mwingine mwenye swali hivi. Kulalie la swali. Hebu nione Waislamu wangapi hapa? Jazakallah. Allah walipe nyote inshallah.
Amin.
Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi? Huu ndio mkutano wa kipekee ambao unaunganisha wote Waislamu kwa Wakristo. Nisalimie brother. Yesu anasema tukipendana atakaa ndani yetu. Njoo nisalimie brother.
Mugeithie murume.
Njoo uja brother. Njoo kidogo hapa. Njoo. Wewe unaogopa yule mwanamke na hasimu oga, kwa sababu ni maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu hayapiganiwi, sio maneno ya vita. Tunashauriana ni ipi njia ya kweli. Suleimani, mwalimu Kongwe, unaelewa vile nasema pale. Brother, nasema hivi, wewe unaitwa nani kwanza? Josephat nani? Motemi Muga, ama wewe ni Mokamba? Kwa siata hata hujui kusema nesa umeteko hapa hapa. Ina maana wewe ni Mkamba wa Garissa County, hata Kikamba kinakutoroka kidogo, si ndio? Lakini vizuri pia kujua kabila lako. Mungu ametuumba makabila mbalimbali, sio tutukanane ama tuitirafiane. Ametuumba makabila mbalimbali tujuane tu, na hilo ndilo Kenya saa hii inaenda kukosekana. Leo kila mmoja anamuonesha kidole mwenzake, yule ni kabila hii, wewe ni kabila hii, huyu ni kabila hii, tutachagua yule kwa sababu ni kabila hii. Hiyo ni makosa makubwa. Inafaa sisi tujue kwamba makabila tumeumbwa mbalimbali, sio tuitirafiane. Ni kujuana tu, ni taalafu. Allah anasema mbora wenu katika makabila yote duniani atikakum, ni yule mwenye kumcha Allah, yule ambaye anamuogopa Allah, huyo ndiye bora. Sio ati hii kabila ndiyo bora. Hakuna kabila bora Kenya, tuko pamoja. Na sio Kenya tu, dunia nzima, sote makabila tuko sawa, au sio? Hebu msalimie yule kijana wenzangu anaitwa Saidi Boiligi Bokwalkwala tisa.
Mwalimu sio
Ametoka Meru, ni mtoto wa miujiza, alizaliwa na ndevu. Ako na begi yule.
karibu, karibu.
Huyo ukimwona hapo amebeba mambo mengi sana.
Wafanya watu waniangalie mwalimu.
Lazima wajue wakutane na mtoto wa miujiza.
Alafu kidogo mwalimu, kuna dada zetu wanafanya biashara huko kando. Tunaomba kama uko mbele ya biashara, tafadhali usonge mbele.
Kama uko mbele ya kazi usonge mbele. Alafu
Biashara yoyote kama uko mbele ya biashara tunaomba.
kama ni wanawake wa Kiislamu wanaweza kuja pande hii, naona hii pande iko wazi, wanaweza kuja pande hiyo.
Wanawake wote.
Wajaribu tu wakae peke yao tu. Sio vizuri wewe mwanamke wa Kiislamu uko katikati ya wanaume. Sio mzuri. Hebu patia dada Brenda kidogo kabla tumsalimie ndugu yetu huyo mwingine. Dada, haya maneno umeyasikiaje?
Ni mazuri.
Mazuri sana. Na sasa kwa nini sasa usikuwe Muislamu dada? Nilikuwa nikuoneshe Yesu alikuwa akiabudu vipi. Nikimaliza hapo nimsalimie huyu, alafu nimpatie mwalimu wangu mmoja, mwalimu mkongwe sana tulikuwa naye zamani sana, aweze pia kusalimiana. Hebu soma ile andiko 26:36. Na samahani, nalitoa kwa Kikuyu na tafsiri la Kiswahili. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Getsemane. Hiyo inaonyesha kwamba Uislamu sio dini ya kabila fulani. Uislamu ni ya makabila yote duniani. Kwa hivyo wewe kama unakataaga kuwa Muislamu, oh, hii dini ya Waria, Uislamu ni dini ya kila kabila. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Ndio. Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Hii ni kali. Akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro. Ako wapi Mkikuyu? Ako wapi tafsiri hiyo?
Takbir!
Hawapo.
Takbir!
Teremka chini.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu amerire,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha. Biblia ya Kikuyu inasema mwihuge. Hii kukesha sio ile kesha ambayo wewe umezoea ati ya kukesha kulala mahala. Kesha ambayo anazungumzia hapa katika tafsiri ya Kikuyu ndio imeweka wazi kwihuga. Ukae mkiangalia pamoja nami, maana Yesu alikuwa anatafutwa ili auliwe. So hao wanafunzi wake ni security, wakae wakati yeye yuko kule anaabudu, wao wanaangalia angalia kama kuna mtu anakuja kukamata mwalimu. Walikuwa ni security. Muikare haha mwihuge hamwe nani. Teremka chini.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini, and then he went a little further.
akaanguka kifurifuri,
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya. He fell on his face down and prayed.
akaomba akisema, ikiwezekana.
Baba yangu, mpe dada. Dada, swali nauliza, wanaofanya ibada hivi ni kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akifanya ibada hivyo kumaanisha yeye alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe ukiwa mfuasi wa Yesu inafaa ufanye ibada ukiwa unafanya nini?
Nainama.
Uko tayari?
Hapana.
Leo unamkataa Yesu. Na wewe mwenyewe ulikuja ukaniambia Yesu ni mwokozi wangu, mimi nampenda penda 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 penda, imba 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 imba. Si uliniambia hivyo?
Eh.
Lakini saa hii unamkataa.
Simkatai.
Sawa, hebu patie brother hapo tumsalimie. Brother, umeniambia unaitwa nani?
Josephat.
Josephat, umeniambia wewe ni Muislamu.
Mimi ni Kristo
Ah, wewe ni Kristo kutoka wapi?
kutoka hapa tu.
Kutoka hapa. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Hii ni Madogo.
Eh?
Hapa Madogo.
Ah, kanisa gani yaitwaje? Madogo, madogo si eh?
ATG, ATG, ATG.
Eh? HDD. ATG. Karibu nisikie HDC.
Eh,
ATG.
eh,
Naye huyu ni wa full gospel.
eh.
Atakuja mwingine wa Kafolonokia. Unajua Kafolonokia? Ile ya kule nu.
Ngoja kwanza.
Eh.
Ngoja kwanza.
Nimegoja.
Ile kitu nataka kuelezea, sitaki kuuliza swali.
Eh. Sawa.
Nataka kuelezea kitu.
Eh.
Ile kitu iko hapa, ukweli najua inaitwa muadhara.
Eh. Ndio.
Yetu inaitwa kesha.
Haya.
Kuko na kitu moja tofauti ambayo iko hapa, si muadhara tumeleta.
Eh.
Kama ni muadhara tungeweza hudumia Islamic, alafu sisi tuko.
Dada, usiende unasalimiwa na mwalimu hapa. Eh.
Ngoja kwanza, wachana na dada kwanza.
Eh.
Dada ako mahali pake wazuri, akienda na shauri yake.
Eh.
Kuko na kitu moja haifai hata kwa Mwenyezi Mungu, haifai tukuje mkutano tukuje kushabua dini.
Ndio. Eh. Eh.
Mimi naheshimu dini ya Kiislamu na mimi naheshimu dini ya Kristo.
Hata mimi naheshimu.
Haya sawa, ngoja ngoja mwalimu, ngoja kidogo. Kwa hivyo inafaa tukukikuja hapa, tumekuja kuleta muadhara, turudishe Islamic mahali wamepotea, na mimi nikileta, ngoja, kama hawajapotea tuwahudumie, tuwaletee ile neno ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma.
Nangoja. Waislamu hawajapotea.
Ngoja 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 kwanza, ngoja.
Kwa andiko gani? Hayo ni maoni yako. Hebu nisikilize brother. Subiri, kuna tofauti ya maoni. Subiri kwanza. Maoni tunapelekana kwa redio. Huyu ako na maoni.
Alikuwa na maoni, mpatieni ruksa aende. Maana maoni tunapeleka kwa redio, statement tunapeleka police station, kujitetea tunaenda kotini. Hapa tunatembea na maandiko. So brother hana andiko, so wacheni tu hivyo hivyo. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Ai, hata wewe Muislamu? Mashaallah. Kama wewe Muislamu basi kuna kitu unatakana ubadilishe. Hebu nione Wakristo wangapi? Wakristo wako yule brother mmoja, mwingine yuko brother hapa. Mko wengi. Hebu njoo unisalimie brother. Wewe unakaa una nuru bana. Na unapendeza bana. Wewe hata inakaa kwa Ukristo pengine wewe unaenezaga injili kidogo kidogo, au sio?
Yes.
Unahubiri wapi? Kanisani? Kwa unajua wengine tunahubiri mpaka kwa basi, injili kwa kila kiumbe. Unapelekaga wapi injili?
Mimi nashiriki na kanisa la Full Gospel.
Full Gospel kama dada yetu aliyeondoka. Hebu msalimie yule brother anaitwa Saidi. Nenda tu msalimie. Anaitwa Saidi Moiligi Mokwala kwa Lalaptisa. Hiyo ukikumbuka unapata soda kubwa. Hebu nione tena mikono ya Wakristo pande hii, sio Waislamu. Wapo yule brother mwingine. Madamu bwana atia. Huyo wachaneni naye tu hivyo asikilize. Hebu nione mikono ya Wakristo pande hii. Namuona dada hapa. Sijui ni Mkristo ama ni Muislamu. Hebu msalimie, njoo tusalimiane dada. Njoo wewe usitoroke. Basi kaa usikize. Kaa usikize. Haya, mpatie huyo. Brother, hujambo?
Si jambo.
Sijui kama unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu.
Sina shughuli na wao.
Hauna shughuli na wao.
Sina nihusu hata.
Hawakuhusu. Lakini wewe ndio unasema hawakuhusu. Qur'ani inasema wewe unanihusu na mimi nakuhusu. 5:82 Qur'ani. Sikiliza Qur'ani inasema nini? Ushawahi sikiza Qur'ani? Ushawahi soma Qur'ani?
Hapana.
Haya, leo inasomwa hapo isikie. 5:82 sehemu ya yetu. Anasema Waislamu hawanihusu na yeye hawahusu. Hiyo sio mzuri. Sikiliza Qur'ani inasema nini?
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema
sisi ni Wakristo.
mpe. Si wewe ni Mkristo?
Yes.
Qur'ani inasema wewe ni rafiki wa karibu wa kina nani?
Muislamu.
So tunahusiana, wewe ni rafiki yangu. Mkristo sio adui ya Muislamu. Na ndio leo tukatokea mabarabarani, Mungu anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zetu zikawa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama nini? Theluji. So Mkristo na Muislamu wakisemezana, madhambi yao yanafanya nini?
Yanafutwa.
Yanafutwa. Hivi wewe umesema una swali. Wewe hebu Ustadhi Suleimani njoo msalimie huyu brother. Huyu ni wa hapa Garissa County. Anaitwa Suleimani. Hii ni Tana River. Garissa County inaanza Mololo, nasikia. Hapa bado tuko Tana River. Njoo kidogo umsalimie huyu. Anaitwa Suleimani Saidi kutoka Garissa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yetu unasema unaitwa nani?
Simon.
Simon. Simon, umesema kwamba hauna swali lolote kwa Uislamu.
Yes.
Na mimi nikikuuliza,
Haina shida.
unajua mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu ya 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani nasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Naam. Aha. Mpe kidogo. Mwenyezi Mungu ananiambia katika kitabu changu cha Qur'an ya kwamba bila ya shaka dini yake ni dini gani?
Islam.
Pate kidogo tu. 3:85.
na anayetaka
Aha.
na anayetaka Dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naam. Mpe kidogo. Na Mwenyezi Mungu akanijulisha ya kwamba anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, sawa, haitafanya nini? Haitakubaliwa kwake. Naye huko tutakaoenda akhera atakuwa miongoni mwa watu walio nyuma katika moto wa jehanamu, sawa.
Yeah.
Mpe kidogo tena. 40 40.
40:40 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema hivi: afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Naam. Mpe kidogo. Ukiwa katika ulimwengu huu lazima ufanye mazuri, si ndio?
Yes.
Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatujulisha kwamba anayefanya uovu atalipwa sawa sawa na nini?
Na uovu wake.
Wewe unaamini hiyo?
Yeah.
Mpe.
na afanyaye wema akiwa mwanamume
Mpe. Na anayefanya wema akiwa ni mwanaume, sawa, mpe kidogo.
inasema au mwanamke naye ni Muislamu,
Mpe. Anayefanya wema awe ni mwanaume au mwanamke, naye ni nani?
Muislamu.
Kwa sababu katika andiko niliyokupatia Mwenyezi Mungu anatujulisha ya kwamba hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Katika Qur'ani, si Biblia, ni dini gani?
Muislamu.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitafanyaje?
Haitakubaliwa.
Kwa hivyo anayefanya wema akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye ni nani?
Muislamu.
Mpe, atafanyaje?
basi hawataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe. Hao wataingia wapi? Peponi, waruzukiwe umo bila hesabu, si ndio?
Yeah.
Wewe unaweza kunionyesha katika Biblia mahali inaeleza kwamba wewe kuwa Mkristo anayetaka dini isiyokuwa ya Kikristo hataingia peponi, anayefanya mazuri awe ni mwanaume au ni mwanamke naye ni Mkristo ataingia peponi? Unaweza nitolea andiko kwenye Biblia kama hilo?
Sikuwa nakuja kujibu maswali kama hayo.
Kwani ndugu yangu nakuuliza swali ndogo tu.
Ah ah.
Swali kidogo tu.
Ah ah.
Haufukuzwi, haulazimishi.
Yeah.
Hapa haulazimishi kwanza kuingia katika Uislamu, sawa?
Ndio.
Ni maele. Tunafanya nini? Mpatie huyo Ezekieli.
Usiende ndugu.
Kiti moto. Haya. Nani mwingine mwenye swali? Si lazima. Nani mwingine mwenye swali? Mwingine mwenye swali. Kwanza Waislamu wangapi tuko hapa? Wengi kabisa. Wakristo? Wakristo? Hakuna mmoja katika hao Wakristo yuko. Dada, unaweza nisalimia? Kwa hapo. Nisalimie ndugu yangu. Hapo hapo. Hauna maoni kuhusiana na maandiko, lakini si maoni ya siasa. Nani mwingine mwenye swali? Hakuna mwingine mwenye maswali? Hakuna mwingine mwenye maswali? Kama hakuna mtu mwingine mwenye maswali, kila Muislamu, kila nani? Sisi ni wenyeji hapa, si ndivyo? Sisi ni nani? Si ni wenyeji? Mwenyeji akikujiwa na mgeni atafanyaje? Si anamkirimu?
Kwa hivyo hapo hakuna kaboksi kadogo hapo. Nataka kila Muislamu, hata Mkristo anayejua kwamba inafanyika